Watu sita waliofariki dunia katika hoteli ya kifahari nchini Thailand walitiliwa sumu ya cyanide kwenye chai. Polisi wanashuku mmoja kati ya waliofariki ndiye aliyetekeleza kitendo hicho kutokana na deni kubwa alilokuwa anadaiwa. Watu hao walipatikana wamefariki dunia na wafanyakazi wa hoteli ya kifahari ya Hyatt Erawan katika mji mkuu wa Bangkok Jumanne. Wachunguzi wanaamini hadi wakati wanapatikana walikuwa wameshafariki saa 24 zilizopita. Wawili kati ya sita walikuwa wamekopeshwa mamilioni ya pesa, ikiwa ni takriban dola 280,000, na mmoja wa waliofariki kwa ajili ya uwekezaji, mamlaka ilisema hivyo. Awali kulikuwa na hali ya mkanganyiko na sitofahamu baada ya ugunduzi wa kutisha wa miili hiyo, huku ripoti za ndani zikiashiria kwamba kulikuwa na ufyatuaji risasi. Polisi baadaye walitupilia mbali taarifa hizi. Katika mkutano wa waandishi wa habari siku ya Jumatano, naibu mkuu wa polisi wa Bangkok General Noppasin alisema kundi hilo lilikuwa limeingia katika hoteli hiyo kila mmoja kivyake na walipewa vyumba vitano, vinne kwenye ghorofa ya saba na kimoja kwenye ghorofa ya tano. Siku ya Jumatatu walikwenda kwenye chumba cha ghorofa ya tano na wawili kati ya waathiriwa, Sherine Chong mwenye umri wa miaka 56 na Dang Hung mwenye umri wa miaka 55 ni raia wa Marekani, lakini wengine wanne walikuwa raia wa Vietnam. Thi Nguyen mwenye umri wa miaka 46, mumewe Hong Phan mwenye umri wa miaka 49 na Thi Nguyen mwenye umri wa miaka 47 na Tran Pu mwenye umri wa miaka 37.